إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا tunaendelea na kitabu hiki Ujubu I'fa'i Lihya cha Fadilati Sheikh Al-Allama Al-Usabi rahimahullah. Katika juma lililopita tulisimamia katika al-faslu rabi', yani tulianza katika chapter hii ya 4 ambayo ina kichwa cha habari Lihyatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ndevu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika faslu hii shekhe alotunga kitabu anataka kukufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa na ndevu. Kwa hiyo atatuorodheshea hadithi mbalimbali na athari mbalimbali ambazo zenye kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu. Na nafikiri kwa wale ambao walianza mwanzo kabisa, tulipoanza katika kitabu hiki tulianza na ukarasa wa 6 ambao ulikuwa una habari zinasema faida ijtama fi lihya fi lihyati anna Rasul sallam, kwamba Mtume sallam amara bi'ifaiha tabaqaha fi nafsihi aqarra as-sahabata ala ihfaiha ankara man halafa. Katika mambo haya manne anaeleza shekhe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye mwenyewe tabaqaha fi nafsihi, yani ametekeleza, yani ame practice kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Kwa hiyo ndio hii leo tunaizungumza hapa kwamba ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam je, zilikuwaje, na ina ushahidi kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Sasa riwaya hizi ambazo tutazisoma hapa tutapata ushahidi huo. Hadithi ya kwanza tuliisoma hii nusu tu, lakini tutaianza tena upya kwa faida. An Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, amesema asabat an-nasa sanatun ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba watu walipatwa na ukame. Neno sanatun bimaana jadb, watu walipatwa na ukame katika zama za uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Fabaina an-nabi sallam yakhutubu fi yawm al-jum'a, basi wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoa khutba siku ya Ijumaa, kwa maana yuko juu ya mimbar, qama a'rabiyun, alisimama bedui mmoja, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, halakal mal, malu yani mali zimeangamia, waja'al iyal, na familia yani kata zimefikwa na njaa. Fad'u Allah lana, basi tuombee kwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam farafa'a yadayhi, akainua mikono yake. Anasema rawi, Anas bin Malik radhiallahu anhu, wama nara fi samai qaz'atan, na sisi hatukuona fi samaa, yani juu kwa mawinguni hatukuona qaz'atan. Qaz'atan ni mawingu madogo madogo, hatukuyaona haya, yani sahabatun sighar ay saghira, mawingu madogo madogo hatukuyaona. Fawalladhi nafsi biyadihi, basi ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, ma wadaha, basi Rasulullah hakuiweka mikono yake chini, wasi alikuwa farafa, ameinua. Sasa hakuiweka mikono yake chini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta thara sahaba, mpaka mawingu yakawa yametanda. Thara as-sahaba, mawingu yametanda. Amthala aljibali, mfano wake ni kama vile milima. Thumma, kisha lam yanzil an mimbarihi, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuteremka kutoka katika mimbari yake, hatta raaitu almatara, mpaka pale mimi nilipoiona mvua. Anasema Anas bin Malik, mvua hiyo yatahadaru, inadondoka wapi? Ala lihiyatihi, juu ya ndevu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mahalu shahid, yani kisa chote hicho ilikuwa hapa ndipo ambapo panapokusudiwa kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Kivipi? Mvua imedondoka inadondoka juu ya ndevu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulisimamia hapa. Naam. Tunaondokea leo ambapo ndo tunaanzia hapa leo. Anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu, famutirna yaumana dhalika, basi tukanyeshewa. Famutirna, tukanyeshewa na mvua, yaumana dhalika, siku yetu ile, yani ile siku ambayo ya Ijumaa alipokuja yule bedui akamwomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, miji huko inaangamia, watu wanakufa njaa na hivi na hivi, kwa hivyo tumuombe Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake na mvua ikanyesha. Sasa iliponyesha, anasema Anas bin Malik, famutirna, tukanyeshewa, yaumana dhalika, tangu siku ile ile siku ya Ijumaa ile, wa minal ghadi, na kesho yake, wa ba'da al-ghadi, na kesho kutwa. Tukisema al-ghad yakusudia kesho, ba'da al-ghad, kesho kutwa. Kwa hiyo mvua ikanyesha siku ile ya Ijumaa, wa min al-ghadi, na kesho yake, yani Jumamosi, wa ba'da al-ghadi, na kesho kutwa. Lakini haikusita, anasema Anas, walladhi yalihi, na ikaendelea kunyesha mvua zile siku inayofuatia, yalihi ikaendelea hata jum'atil ukhra, mpaka Ijumaa nyingine. Hata jum'atil ukhra, mvua ikawa inanyesha mpaka Ijumaa nyingine inayofuata. Kwa takriban ikawa ni wiki nzima hapo, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hata jum'atul ukhra, mpaka Ijumaa nyingine mvua bado inanyesha. Waqama dhalika al-a'rabi, akasimama dhalika yule al-a'rabi. Yupi? Yule ambaye alokuja Ijumaa iliyopita. Aqama, akasimama, bimaana kwamba wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahutubia mvua inanyesha, akasimama yule yule. Waqama dhalika, akasimama yule yule al-arabi, au qal, au amesema rawi ghairuhu, inawezekana ikawa ni mtu mwingine sio yeye, au ghairuhu, au mwingine. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasulullah, ewe Rasulullah, tahaddama albinau. Albinau kwa maana majumba, tahaddama yameporomoka majumba, tahaddama yamevunjikilia mbalini, ya tutasema kwa Kiswahili yamebomoka majumba. Tahaddama albinau, Majumba yamebomoka. Wa ghariqa almalu, na mali zimeghariki. Kughariki kwa Kiswahili ni kuzama, lakini tunasema hapa ni kwamba mali zimeharibika, mali zimepotea, imetokea gharqa. Wa gharika almalu, na mali zimezama, kwa maana zimepotea. Kwa hiyo ya Rasulullah, fad'u Allah lana, tuombee kwa Allah. Fad'u Allah lana, tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam farafa'a yadayhi, akainua mikono yake. Farafa'a yadayhi, akainua mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema. Faqal, akasema, kwa maana sasa anaomba dua ili mvua ipate takfifu, kwa sababu tayari yale athari za mvua hiyo kwa wiki nzima zishaonekana. Wanyama wanakufa, mimea majumba yanaporomoka kwa siku zetu za sasa, madaraja yanakatika na barabara zina. Almuhimu ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam farafaa yadaihi, akainua mikono yake, faqala, akasema, Allahumma hawalaina wala alaina, ewe Allah tunakuomba, Allahumma, ewe Allah tunakuomba, hawalaina wala alaina. Nini maana yake maneno haya? Maneno haya ni maneno ambayo wafasirina wameyafasiri katika lugha iliyokuwa ni nyepesi kabisa, kwa maana ya kwamba panaposemwa hawalaina inatoka neno haula, yani kuzunguka. Kwa hiyo tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hii mvua ambayo inaendelea kunyesha kwa muda wiki nzima ni iteremshe maeneo ya pembezoni mwetu. Tukisema pembezoni mwetu, yani pembezoni mwa mji huu wa Madina. Tunakuomba Allah kwamba mvua hii hawalaina iteremshe huko pembezoni mwa mji, wala alaina, wala usiteremshe katikati ya mji, au usituteremshie sisi hapa katika watu wa Madina, usiteremshie kwetu. Allahumma hawalaina, ewe Allah tunakuomba mvua iteremshie pembezoni mwetu, katika vitongoji na vijiji huko. Wala alaina, wala usituteremshie sisi, kwa maana hapa katika watu wa Madina. Kwa hivyo dua hii ni dua ambayo ni refu, isipokuwa katika riwaya hii imekuja tu kwa kiasi hicho, na urefu wake ni kwamba iliendelea, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ala al-akami, ewe Allah iteremshe mvua hii ala al-akami. Katika al-akami ni maeneo ambayo yana muinuko. Alafu akasema waljibal, na iteremshe mvua juu ya milima. Kwa kuna tofauti ya al-akam na aljibal. Aljibal ndio hiyo milima, tuseme mountains, milima kubwa mikubwa hii inaitwa aljibal, inatoka neno jabal, yani mufrad. Na al-akami ni maeneo ya muinuko ambayo si mlima, lakini inaonekana sasa kuna muinuko fulani. Kwa hivyo tunakuomba Allah iteremshe mvua hiyo alal akami wal jibal, iteremshe huko milimani, na vile vile wal ajami, na iteremshe katika maeneo ambayo yalikuwa yana misitu, vichaka vichaka, huko iteremshe huko. Wadhirab, na vile vile iteremshe katika maeneo ambayo yana nini, kuna mabonde ndani yake. Wal audiya, al audiya ni sehemu ambazo zilizokuwa ni wadi, mabonde kwa Kiswahili ndio hivyo, mabonde mabonde, sehemu ambazo labda kwenye uwanda watu wanalima mipunga huko, wanalima mashambani. Kwa hivyo iteremshe huko. Wa manabita shajari, na tunakuomba Allah iteremshe mvua Katika maeneo ambayo kuna ota miti, bimaana kwamba watu wanalima, manabita shajari, sehemu ambazo miti inaota. Kwa hivyo ilikuwa urefu wake mpaka hapo katika riwaya hii na riwaya nyingine. Kwa hiyo dua hii ni dua ambayo imeleta ibra kubwa ambayo wanazuoni wamechomoa hapa. Wanasema hivi, icheki ya dua Allahumma hawalaina wala alaina, yani ile jinsi ilivyo sentence, kuna adabu ameitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuomba mvua hii isitishe katika mfumo ufuatao. Wanasema fil hadithi al-adabu fi dua, katika hadithi hii kuna adabu ya jinsi gani ya kuomba dua ambayo mvua inaponyesha kwa wingi, Allah sasa aturehemu isinyeshe katika hali hiyo. Wakasema haithu lam yada biraf'i al-matar mutlaqa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba mvua iondoke moja kwa moja, liihtimali alihtiyaji ila istimrarihi, kwa sababu hili ni jambo ambalo kuna wengine wanawezekana wanahitajia mvua. Kwa hiyo kuiomba iondoke moja kwa moja ni jambo ambalo halitokuwa la kupendeza. Lakini maneno mengine marefu zaidi ya Ibn Uthaymeen rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika Bulughul Maram al-Fath dhil Jalal wal Ikram, anasema kwamba annahu yajuzu ad-du'a biraf'i al-matar, inajuzu kuomba dua kwamba mvua isite, isinyeshe, istop, kumwomba Allah aistopishe mvua hii inajuzu. Inaweza ikanyesha mvua wiki nzima, mvua ya kweli kweli, hapatokeki. Kama mji wetu wa Dar es Salaam ndo nyanga nyanga, tunagawana maeneo baina watu wa Kariakoo na Ilala na watu wa Kinondoni, Jangwani hapapitiki. Kwa hiyo inajuzu kuomba dua kwamba Allah, tunakuomba uihafifishe mvua. Lakini Sheikh anasema la ala sabili al-itlaq, lakini uombaji wa dua aina hii isiwe kwamba mvua ndio iondoke moja kwa moja, isinyeshe moja kwa moja. Min aina yakhudh? Je, hili tunalipata wapi? Tunalipata wapi? Min qawlihi, kwa kauli yake Mtume sallam aliposema Allahumma hawalaina wala alaina, inyeshe mvua pembeni huko, inyesheze huko, lakini usitunyeshe juu yetu. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu, lam yad'a biraf'ihi, bwana Mtume sallam hakuomba mvua ile iondoke moja kwa moja, mutlaqan, moja kwa moja, bali anasema hata nakula inna hadha jaiz. Wannasu, kwa nini basi? Kwa sababu watu ni muhtajuna ila almatar, watu wanahitajia mvua. Wa idha yadhurru nahiyatan yanfa'u nahiyatan ukhra, ikiwa mvua italeta madhara, majanga katika eneo moja, basi eneo nyingine italeta manufaa. Kwa hiyo kama wewe mtu wa Dar es Salaam unaona mvua kwako inaleta maudhi, unazuilika na mambo yako ya mambo ya mishe zako na nini na nini, lakini mvua hii ikinyesha Chalinze, mvua hii ikinyesha Singida, ikinyesha Dodoma, itakuwa ina manufaa makubwa kabisa katika vilimo na majani, kuweza ng'ombe kulishwa na vyakula. Kwa hiyo mvua inatakiwa inapoombwa kwamba ipunguziwe madhara, dua isiyo kwamba ya Allah tunakuomba usituletee mvua, ni kwamba tunakuomba kama hivi ipeleke huko katika maeneo mbalimbali. Almuhimu, kuna baadhi ya ile mentality, yani akili ya sake kawaida, mtu mjini siku zote huwapendi mvua. Mtu wa mjini anaishi town, born town, born here here, ikinyesha mvua basi anakasirika, yani kidogo anaingia simanzi. Hii ni hali uhalisia wenyewe. Kwa hiyo usije ukailani na ukaomba bwana mvua ya nini? Ni kwamba wengine wanahitajia, wewe si uitaki.
Watu wa mashambani wanahitajia. Kwa hivyo hii ndiyo faida ambayo tunaipata katika kipengele hichi. Faqala Allahumma hawalaina wala alaina, ewe Allah tunakuomba iteremshe maeneo mengine ya mbali, wala alaina, na usituteremshie kwetu hapa. Fama yushiru biyadihi, basi akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haashirii mkono wake ila nahiyatin, kuelekea katika upande minasahabi wenye mawingu. Fama yushiru biyadihi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haashirii mkono wake ila, yani kuelekea upande gani? Ila nahiyatin, kuelekea ule upande ambayo minasahabi yako mawingu. Illa nfarajat, ila mawingu huwa yanatawanyika. Illa nfarajat, yanatawanyika. Kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile dua yake akionyosha mkono hivi, huku si kuna mawingu ambayo ndio ananyesha, alikuwa kama majabali, basi akinyosha hivi yale mawingu yanatawanyika. Na mawingu siku zote mpaka mvua inyeshe ni kwamba yajikusanye yawe kitu kimoja, lakini mawingu yale ambayo yako chap yako chap chap chap, sidhani kama mvua inanyesha katika mfumo huo. Kwa hiyo akinyoosha mkono ila nahiyatan, katika ile direction, katika upande ambao kuna mawingu, yale mawingu yanasambaa, infarajat. Akinyoosha huku mkono wake, infarajat, mawingu yanasambaa. Anasema Anas bin Malik, wasarat almadina, ukageuka sasa mji wa Madina, mithlu aljauba, ni kama mfano vile handaki. Mithlu, mfano jauba, handaki. Wasarat almadina, ukachange, ukabadilika mji wa Madina kutokana na mvua ile ya wiki nzima, ikawa ni mithlu jauba, ukawa mji ni kama vile handaki, bimaana ya kwamba kila unapopita uchochoro, kila njia tayari kuna mifereji au maji yameshaleta athari. Wasala alwadi ya qanatu shahran, na ikawa ili inaitwa wadi ya qanatu, ni jina hili la bonde hili, kama alivyofasiri Ibn Uthaymeen anasema qanatu wadi bil Madina, qanatu ni wadi bil Madina, ni bonde katika mji wa Madina, lilikuwa linaitwa qanatu, kama vile ukisema mto Msimbazi, mfereji wa Msimbazi, bonde la Msimbazi. Kwa hiyo ilikuwa qanatu Madina. Kwa hivyo wanasema ya kwamba wasala, kwa maana ikafurika ilo bonde la Kanatu, biwadil Qanat, bonde la Kanati kama vile vile bonde la Msimbazi likawa sala, limefurika maji tu tu, shahran, kwa muda wa mwezi mzima. Shahran, kwa muda wa mwezi mzima, bonde lile la Kanat ambalo liko Madina, basi maji tu yanatiririka, sala mefurika maji shahran, kwa kipindi cha mwezi mzima. Walam yaji, basi alikuwa haji yoyote, ahadun yoyote, min nahiyatin, kutoka upande wowote. Haji wapi? Yani haji katika mji wetu wa Madina. Anasema Anas bin Malik alikuwa hawasili, yani haji mtu yoyote, ahadun yoyote, min nahiyatin, kutoka katika upande wowote wowote. Yakusudiwa ala sabili almithali, tuseme uko Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu amekuja Dar es Salaam ametokea min nahia kusini. Kwa hiyo sehemu za Mbagala huko, ina maana huyu anatoka wapi? Mtwara, Lindi, huku sehemu za Kimara, Kimara huku ya ambayo kisio ya Mbezi, Chalinze, Kibaha. Kwa hivyo mtu huyu atakuwa anatokea ima Dodoma, Singida na kwingineko, au Tanga, Arusha. Kwa hiyo hii ndio inaitwa walam yaji ahadun, na akawa haji yoyote katika mji wa Madina, min nahiyatin, kutoka upande wowote, kama upande wa Dodoma au upande wa Mtwara, illa isipokuwa hadatha, asimulia bwana, Asimulia biljaudi, yani mvua jinsi ilivyokuwa kubwa. Aljaudi bimaana almatar alghaziz, mvua iliyokuwa kubwa kabisa, kama alivyofasiri wanazuoni kwamba almatar alghazir, mvua ambayo ilikuwa ni kubwa, alladhi la matar fawqa, hakuna mvua iliyokuwa imepita mvua hiyo. Nafikiri katika masala haya ya meteorology kuna hizi statement zinatumika sana hizi, kwamba mvua ilionyesha mwaka huu haijapata kapo kunyesha miaka 50 nyuma. Sasa ndio huyu anasema kwamba illa hadatha, isipokuwa mtu huyo anasimulia biljaudi, mvua kubwa kabisa ambayo haijawahi kunyesha huko nyuma. Aljaudi bi maana almatar alghazir, ni mvua iliyokuwa ni kubwa, hakukuwa na mvua nyingine kabla yake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hapa nafikiri ilikuwa tu lengo kubwa ni pale aliposema Anas bin Malik, hatta raaitu al-matara yatahadaru ala lihiyatihi, kwamba Mtume sallam kumbe alikuwa na ndevu. Huu ushahidi wa kwanza.